Haki ya Mungu na kuapia, kama kikimtokea binti yangu kitu chochote, utanikumbuka wewe mpaka kizazi chako.
Wewe wala usiwe na wasiwasi, ondoa hofu. Mimi sina jambo lolote ambalo nitamfanyia binti yako wala ninalowaza kumfanyia binti yako. Hii ndoa ni ya heri. Waache watoto waoane, mimi na wewe tuendelee mambo yetu.
Sawa, tusubiri siku ya ndoa, nahitaji heri tu.
Asante. Hili jambo litakuwa la heri na wala usiwe na wasiwasi. Kwa heri.
Vipi Kibunda, hiyo nyumba imeshapatikana?
Ah, bosi wangu Ngole, nyumba ipo, ni wewe tu.
Asante, naweza nikailipia leo leo?
Nyumba ipo, ni wewe ukija na hela yako na mia leo, muda wote, saa yote, yani unakuja unakaa fresh, tena ni nzuri.
Unajua nataka nifanye haraka sana kabla ya harusi mdogo wangu niame pale.
Saa ngapi unakuja? Maanake nyumba ni nzuri, watu kibao wanaitaka ile nyumba.
Naomba kama nusu saa nikafuate tu hela nyumbani nije nikalipie kabisa.
Basi saa 12, saa 11 njoo.
Haina shida, asante.
Haya. Halo. Oa Mpogolo. Hapo mimi na mpangaji wangu nakuja naye. Sasa sio hapo nakuja namkuta mtu bwana. Saa 12, saa 11 nakuja na mpangaji wangu. Kwa hiyo hapo nisubiri saa 12 tunachukua hela nzuri tu hapo wenyewe. Sawa basi. Ndio hivyo Mpogolo, fanya hivyo hapo wenyewe, hela ishatokea, hela nzuri. Tunajua daraja Tabata tena tunakula hela. Poa basi.
Amina, nimeitikia wito wa baba mdogo, lakini sasa ana macho mekundu ni anatisha.
Mimi nadhani hayo macho mekundu ni kwa ajili ya ile dudu lake analovuta asubuhi, analo mchana, analo jioni. Mimi nadhani kwa ajili ya hilo.
Ile kiko
Inaitwa kiko eh? Basi ni kwa sababu itakuwa sababu hiyo.
Lakini kitu ambacho tumezungumza na baba mdogo ni kuhusu swala la ndoa. Sijui kwa nini anang'ang'ania hii ndoa ifanyike saa 7 ya usiku.
Mimi nadhani kuhusu saa 7 usiku itakuwa labda, unajua mzazi eh? Labda ni masharti anataka kuona kama unanipenda. Maana hakuna mzazi anaweza kuruhusu mwanae akamwezesha hivi hivi bila kujua ni usalama wa binti yake.
Alivyokuwa ananitisha vile, yule itakuwa mshirikina baba yako.
Mtima, unataka kumaanisha baba ndugu yangu mimi ni mshirikina?
Hapana, sijamaanisha.
Ila
nimesema tu mpenzi wangu.
Bana usinikele.
Sawa. Kitu ambacho nimekuitia hapa ni ile pesa ambayo uliniomba.
Asante.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo
Shemkole. Wapi tena saizi najua linaelekea kuzama.
Shemeji yako nani na kwa nani?
Kwa Amina. Jamani hujui kama Amina mama mtu wangu au?
Koma wewe. Sijawahi kuwa na shemeji kama wewe na sikujui kwenye maisha yangu.
Chula kama nyoa wanafiki ndo tunataka sasa tuwafanyie matukio.
Shika adabu yako. Nani chula? Yaani unanihitaji chula? Eh? Wewe una adabu wewe?
Wewe, mimi akili mbovu ujue. Alafu mimi nimevurugwa kinoma noma yani. Sasa mwambie wewe mshamba moja kumwoa mama mtu wangu ama zake ama zangu. Wewe, msela akipenda amependa kweli. Mimi nimeuza roho maisha rodi maisha kweli nimeuza roho afu mama mtu afu nimemuolewa kinoma noma. Sio umeelewa vizuri? Sasa sikiliza, wewe kidege Joni. Ikae kabisa kwenye akili yako hii. Amina mama mtu wangu mimi afu ndo nakuja kumuoa sasa. Afu ile ile wewe mwali kakua kwangu mimi yani namaanisha mshamba. Sio umenisikia vizuri? Wapelekea habari zao. Waambie nimekutana na Nunda Sela shamba.
Muone ovyo.
Iligimilo ni nyengo
Mama, kwani hapa ndo unapokaa?
Hapana, mimi siishi hapa.
Lakini hii nyumba unaiona ni ya bibi mzaa mama yangu. Na maana mama yangu amezaliwa hapa, hata mimi nimezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo waga nakuja kwa sababu nikifika hapa nakumbuka mbali sana enzi zile tukiwa watoto tunacheza cheza humu nini, unaona? Kwa hiyo hapa nikifika hapa nakumbuka mbali sana, napenda sana mazingira haya.
Ah. Sawa mama, mimi nimeitikia wito, umeniita binti yako, nimekuja.
Sawa. Si unajua karibu na harusi, kwa hiyo lazima mka mwanangu nikuite tupangiliane mambo maneno, tupange hii harusi itakuwa vipi. Sawa. Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Harusi imekaribia, ila utakapofunga harusi ukaishi na mume wako ndani ya nyumba, ninakuomba kitu kimoja tu. Siku yako ikifika ya hedhi, naomba uniambie.
Mama, yaani unamaanisha damu yangu ya period nikupe?
Eh.
Kwa nini?
Unajua kila ukoo una mila zao, sawa? Na sisi tuna mila zetu. Si unajua mumeo mtarajiwa hajawahi kupata mtoto, sawa? Hana mtoto. Kwa hiyo sisi mila yetu, mtoto wa kiume anapooa mkewe, tunachukua tunaitaka ile hedhi ili tufanyie tambiko ili mupate mtoto kwa haraka sana. Na utakapojaliwa kumzalia mtoto, si unajua atakupenda vibaya mno kuliko anavyokupenda sasa hivi. Hata mimi mama mkwe wako nitakupenda mno. Kwa hiyo ili upate mtoto, tunachukua hedhi yako tunafanya tambiko fulani hivi, dawa. Tunatengeneza dawa. Basi tukitengeneza dawa, nyinyi hamtachelewa kupata mtoto.
Sawa mama, kuhusu hilo usijali mamangu, sipendi kukukera kabisa. Na hata hivyo siku zenyewe zimekaribia tarehe hizi hizi, hata usijali mamangu, nitakwambia.
Tarehe hizi hizi, Sawa. Lakini haya maneno ninayokuambia hapa ni siri yako mimi na wewe. Usisubutu kumwambia babako mdogo, dada yako au rafiki yako wa aina yoyote. Kwa maana ukisema kwa mtu yeyote yule utakuwa umevunja miko. Halafu hamtakuwa mtapata mtoto mpaka kufa kwenu.
Kuhusu hilo mama, ba mdogo mimi hata hazipangi kabisa. Unamjua alivyokatili, yani sura hata mazoea naye kucheka naye siwezi.
Je, dada yako?
Haya, umekuja kuropoka nini tena?
Ba mdogo, mimi nimekuja, naomba tuongee.
Nakusikiliza.
Ule muda wakati tumekaa pale mimi wewe na Amina, sawa, tumekubali, umetukubalia ndoa, tunashukuru. Lakini ba mdogo, swala la kutokualika watu mi bado sijakubaliana nalo, kwa sababu sisi hapa tunaishi na majirani na tunaishi nao vizuri tu ba mdogo. Sasa wakija kuona eti kuna jambo linaendelea na hatujawaalika, kweli ba mdogo, usitufanyie hivyo jamani.
Ngole, unanipasua kichwa mimi. Sasa mimi nimeshakubali ndoa ipite. Kwa hiyo kigumu ni kile kwamba watu sitaki mimi waje. Hapo kuna ugumu gani tena?
Wale ni majirani zetu ba mdogo, na sisi ndo kama ndugu zetu huku mjini. Leo tumepatwa na shida, tunaenda kwa nani? Eh?
Afu ukute kuna jambo linaendelea pale, hakuna hata jirani. Baba mdogo, hapana ise. Mimi nilikuwa naomba tukubalie tuwaalike watu waje.
Sawa. Mimi acha nipite kwenye hayo mawazo yako wewe. Nipite humo humo. Kuna huu hapa mtihani. Si mnataka mwalike watu? Pesa niliyopewa kwa ajili ya posa sitoi hata shilingi 10. Na pesa ya mahali sitoi hata shilingi 10. Na sitaki muitishe mchango kwa ndugu, marafiki hadi majirani. Wasije wakajua sisi hii familia ni ya kimaskini sana. Sawa? Ah, hakuna cha sasa. Yaani hapo hakuna cha sasa tena. Haipo. Kama mnataka kuita watu iteni. Alafu mkumbuke kabisa hii ndoa inafungwa saa 7 usiku au saa 8. Kwa kama mnaita watu, waambieni saa 8 ndo waje au saa 9. Hawataki wakae kwenye majumba yao na wamezao.
Ba mdogo sawa. Umesema ndoa saa 8 sijui saa 7. Sawa, wao waje wamekubali. Lakini hao watu tunawalika asubuhi mpaka mchana ba mdogo. Sasa saa 8 nani atakayekuja? Kwa hao majirani ambao si tunawaalika nani? Ba mdogo, mbona unakuwa hivyo wewe? Na kitu kingine ba mdogo, kuhusu kupika, hatutopika chakula kingi. Tutanunua tu mchele hata kama ni kilo 20 au 25. Yaani ili mradi tu watu wajilambelambe, kwa sababu sioni kama kuna shida mimi.
Yaani nyie lengo lenu muwaite watu ili waje wale wafaidishe matumbo wanenepeane basi. Yaani ni kula tu, ni swala kula tu. Wewe una chakula cha kugawa, uite watu 50, 60, shilingi ngapi unawalisha? Nyie watu wa mjini mna matatizo. Haya sawa, iko hivi. Tafuta hela yako, mwambie na Amina aweke kibubu chake cha hela akipasue, wanunulieni watu nyama, mwapikie na yale matambi. Mnaita matambi gani yale ya Kiswahili? Sina bei ndogo. Haya wapikieni wale mchana, asubuhi, usiku ndoa. Yaani waambie hivyo.
Wewe ba mdogo jamani. Tambi! Yaani kwenye harusi tambi, harusi ya kwanza ya Amina tambi. Wewe uliona wapi tambi zinapikwa kwenye harusi ba mdogo? Kaa ba mdogo.
Haya ni mwaruhusu, iteni watu. Jazeni masufuria. Watu wajae ko wale washibe, muone nyewe faida gani mtaipata ya kukaribisha watu wale. Si mna support ujinga? Ngole una support ujinga kwa mdogo wako. Yaani unataka watu wale tu kweli? Eti waje washuhudie, hey, wamejaa. Nendeni sasa mkafungie pale hivi wanapaita Kariakoo kuna watu wengi. Wekeni pale sasa mseme, "Halo, wana mdogo wangu mimi anaolewa." Watu jeni wajae kama wanavyoangalia mpira wa Simba na Yanga. Ndio mtalizika. No, ondoka, nishakuelewa. Sasa ondoka. Alafu wewe mka. Kaa. Kaa basi. Hivi hakuna chakula kingine cha kupika tofauti na chips?
Kivipi?
Wewe ni wakunilisha mimi chips mwanangu kweli? Chips. Hii. Mbona kuna makande? Mbona kuna mihogo za kuchemsha? Mbona kuna ugali? Weka basi ugali wako mkubwa, mgumu mgumu, sio ugali mlionipikia jana. Ugali mlaini unaoshika hivi. Chips mayai. Ili niwe rojorojo, niwe rojorojo. Yaani nisifoke, nisirudi nyumbani kama mwanaume. Mimi nalima kule mashamba. Toka bana, mwambie mwenzako apike kule. Nataka makande leo usiku.
Ba mdogo. Wewe hula nyoni nye? Aka.
Na akija mtu yote hapa kuniamsha, akiniamsha mtu yote, kesho hakuna ndoa. Jaribu tu kuniamsha hapa usingizini sasa hivi. Muone sasa, nafungasha hapa narudisha hiyo pesa yenu. Hakuna ndoa.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo.
Mtima,
Na mama.
kumbe upo hapa? Mimi nilikuwa ndani, Nafungua geti na kuona.
Nipo, nimerudi muda tu. Nilikuwa naendelea na usafi tu wa kurekebisha mazingira hapa nyumbani.
Sasa mwanangu, vipi kuhusu swala la ndoa? Mimi mbona sielewi.
Kuhusu swala la ndoa mamangu lipo. Japo kuna mitihani ambayo katikati imeingiliana. Baba yake mdogo na ule mwanamke aliniita. Nilienda kukutana naye leo. Baada ya kukutana naye, kuna mitihani naona ananipatia kunipima, je, binti yake nampenda kweli ama simpendi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashinda mama yangu.
Hapo hapo kuhusu swala la mitihani, jitahidi mwanangu uishinde hiyo mitihani. Uchukue jiko. Mimi mama yako, ukishaishinda hiyo mitihani sipati picha, maana nitakavyokuwa rere rere kusherehekea harusi yetu ya kupata mwana. Sijui unanielewa? Jitahidi mwanangu. Sasa vipi kuhusu swala la ukumbi?
Kuhusu ukumbi hapo mamangu alinipigia simu jioni hapo. Kwa nataka nikaangalia hapo juu ukumbi ili mradi kama inawezekana tulipie kabisa.
Ah? Yaani mimi mama yako, yaani harusi nde imefungwa, ndoa kabisa mwanangu umepata, tukaenda ukumbini, sijui nitajisikia vipi. Nitamshukuru kweli Mwenyezi Mungu, maana hii ndoa inapitia kwenye mitihani, eh? Hauoni mwanangu?
Usijali mamangu.
Basi sawa, wewe endelea na usafi, fanya usafi, mimi nipo ndani kidogo.
Na mimi
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage.
Heshima yako mzee.
Marahaba.
Naitwa Tona, ila wengi wanapenda kuniita Chadogi. Ni mchumba wa Amina. Niliondoka kwa ajili ya kujitafuta na nimerudi kwa ajili ya kumuoa, yaani maanisha awe mke wangu.
Kwani Amina huyu ana wachumba wangapi? Si tayari umeshachukua posa? Na we ni nani?
Hilo mimi sijui, lakini najua Amina ni mwanamke wangu mimi.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka.